Yeah, it's a fine morning hapa kwenye Roots, stories za Roots na Izo. Mimi ni Izo mwenyewe na niko na
Rootsmani, Rootsmani.
Roots
Ananitagaje Isamba Hulu.
Isamba Hulu. Na by the way, Isamba Hulu inamaanisha ni Roots.
Yes. Isamba Hulu ni hub fulani. Kwa Kiluhya, hiyo ni kwa Kiluhya. Yeah.
Isamba Hulu obviously kwa Kiluhya.
Then Kizungu inaitwa sting neto, sting natal, sting natal.
Sting natal.
Natal, yeah. Ni dawa mzuri sana.
Ni dawa ya kutibu.
Yeah, inasafisha damu. Yeah, inafanya vitu mob sana. Bado ni mboga.
So like wewe, I think basi nishaisikia hapo, ndo hiyo ndo part nilikuwa nangoja ni mboga.
Ya mboga. Ni mboga.
Cause kuna mtu ashainiambia kuna mboga inaitwa sting what?
Ni natal. Niyo Isamba Hulu.
So wewe ni dealer ama wewe ni mkulima wa hiyo kitu?
Mimi ni the thing. I am the thing.
Wewe ndo mmea yenyewe.
Yeah, mi ndio mmea yenyewe. Si watu wanaitwa Rosemary, watu wanaitwa I am Isamba Hulu.
Sielewi. Oh, sasa wewe. Oh, sasa wewe sasa ni Rose Isamba Hulu Rose.
Yeah. Usona, kama mtu sasa sita Rose sasa mi ni Samba Hulu.
Sasa wewe ni Isamba Hulu. Oh, nilikuwa nadhani ati pengine ni mboga iko, nikwambia Roots usiniletee mboga hapa chwani.
Ana kitakio mboga juu ipandwi inapatikana kwa bush.
So unaenda na unaisaka.
Muikula. Na sikuichuna lazima tena ujitolee muore.
So tena unaenda na unaisaka na fore.
Yep.
Buda.
Unaenda fore, no lazima ukuwe na protective gear juu unaweza toka huko umefura mkono. Sijui ile sting inapiga sana.
Ni kama ama ni mwasho.
Ndio hiyo wanaita mwasho. Ndio hiyo.
Exactly.
Hiyo ndio kiboko mzuri kudiscipline mtu hii.
Ay, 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 Roots wewe acha bana.
Usipige mtoto mangumi na marungu.
Hapana.
Nachukua tu kama tawi la mwambie usirudie baba, umesikia?
Hey, Roots, hiyo ni noma.
Katajikuna azi kumchapo na unajua by the ile kukuwasha ni kukuwasha.
Heri mchape.
Haikutoi ngozi wala damu.
Roots ilikuwa noma. Ilikuwa unajikuna hadi unatoa ngozi.
Sasa huo ni mti fulani, huo ni tofauti na hii Isamba Hulu. Hiyo mti wa kutoa ngozi ni ingine, ile tunachukua poda. Hiyo poda ukipuliziwa bro, usipooga wewe unatoa ngozi. Yes I.
Noma.
Nature iko na force, lakini Isamba Hulu si utoe ngozi.
Oh.
Yaani unajikuna hadi akili yako huwa inakuja inazoea. Na ukiwa mjanja ni mind over matter.
Oh.
Ile uchungu kidogo si feel. Ukosa tu kuifeel kidogo yenyewe huwa ina lost. Lakini the moment mind yako iko kwa ile uchungu.
Oh. So like inatibu magonjwa gani?
Nimekuambia ugonjwa mingi sana internal na external. Ni good hata kuosha wounds, ni chai, kunywa ile maji yake.
Oh.
Inasaidia kwa clean damu vile nimekuambia. Alafu pia kwa unaona dawa kama kisonono. Yeah man.
So like oh, hii ni zile miti shamba yenye like unakunywa tu alafu ina ni like ina ni kama protective.
Ina cleanse body. Ni sawa na mkombero.
Oh. Ni like si ati wewe ni mgonjwa lakini sana.
Hata
Oh,
let your food be your medicine.
true that.
Yeah man, your food ikikuwa your medicine, wewe kutembelea yule daktari ni ngumu.
True that. Rare sana.
Yes, lakini ukingoja sasa medicine ndio ikuwe food yako, yani ile itakuwa ni noma.
Inakuwa tricky. Utakuwa customer wa faster sana.
Na hiyo ni ngori ngori sana. Sio mu hupenda sana hizo maherbs thing.
Zile ma traditional.
Yeah.
But then zinakuanga fiti sana.
True. Yani pia alafu juu you eat what people don't eat.
Ukizizoea.
Sasa mind yako.
Na mi ushangaa Roots, kwa nini tumeshuhudia hizo madawa kibao zikiwa. Hata mi nakumbuka growing up, madha alikuwa amezoea tukiwa na ngori anatumia hizo traditional herbs kututibu. Hata kuna ingine yenye nilikuwa naambia mtu juzi akashtuka. Madhe, unajuanga jip?
Boil.
Boil.
Yeah.
Like madhangu alikuwa anajua venye hiyo boil anaweza ipasua bila wewe kufeel.
Nakupata.
Na hiyo usaa inyonywe yote. By the time unaamka asubuhi bana, hiyo boil yes kidonda iko, lakini sasa haina ile usaa na ati imefura.
Au na boil. Usaa. Na hiyo usaa ndio hufanya mtu umia.
Ndio inafanya mtu umia. So kuna venye alikuwa achukua tu vitu tu vitu, nilikuwa nakumbukanga, lakini sijai jua kwa nini like gava haijaichukulia hawa say serious, cause inatibungu.
Sasa itawachukuliaje serious na gava ndio wanauza madawa hospitali za magava? Sasa huwezi chukulia wase serious, lazima kwanza wapaint vibaya.
Oh, true.
Hiyo ni first. Gava yetu ingekuwa kweli na work, tungekuwa na Hosi za herbal. Wachana kina Makini, unajua unaona Makini ame get rich kwa kuuza herbal.
Traditional.
Makini ameuza herbal hadi US.
True that.
Unaona?
Unajua, wacha nikwambie, wasee kibao wanatafuta hizi traditional medicine than kwenda hosi.
Yeah man.
Ni ile tu sasa hakuna statistics ya kujua wewe uliishia kusaka hizo mitishamba lini. Kama venye hosi kuna kwa na hizo records ndio watu wajue ni aje watu wangapi walitembelea hosi.
Records. Ni vile pia wase wana deal na herbs wamekataa pia ku develop, ku grow, ku change, kujua kwamba tuna grow na ni 21st century. Sasa hata ni kama nahudumia mgonjwa lazima nikuwe clean, niwe neat. Una get?
Kabisa.
We ni mkunga, environment yako ya kuzalisha wa mama iko aje?
Inafaa ikuwe fiti pia.
Sasa unapata kuna hiyo pia uoga gava inaweka ya kwamba watu watadedia kwa mkono zako. Sasa hatutaki tulaumiwe watu wakikufia kwa mkono yako, wacha tutoe tu hiyo ngori kwako.
Clean,
Yaani gava Kenya wangeleta education na policy kwa wakunga
enda OC. Policy kuhakikisha ni wa clean na services zao ziko very clean ile yenye
na regular visitation check up. Juu hata usisi ati ni clean, ni white tu wamepaint na white costume, lakini ngoja tu waanze kazi, si ati wako clean.
si inabo
Ni vile tu vitu mingi hiyo stand wanafungua kwa karatasi, so it seem like they are clean.
juu anatoka kwa pepa alafu
Lakini ukiangalia hata mpaka vile wana dispose takataka yao si watu clean.
man,
Una get hiyo story ya medicine nafaa tu ya tackle tu siku moja.
bana man, inafaa ikuwe topic, but anyway hiyo ilikuwa story yetu ya leo, but still welcome to our man.
Yeah man. Bado ni story yetu juu story zetu zitoka from that angle.
Tunaipanga, tunapanga, tunaipika hiyo story ya, unajua inaitwanga aje?
Yani juu hii ni big
Citizen science.
Citizen science. Sasa lazima tutago deep to dig hiyo citizen.
Kwa sababu wanaiconsider ni ile ni kufunguka tu kwa akili kwa wanadamu, kwa sababu unapata hawa wenye wanajua hizi madawa ni wale wasio mashinani wenye wajaenda chuo, so like walijua aje?
True.
So ndio kwa maana inaitwa citizen science.
True.
Ni science, lakini sasa ni wale the, wacha tuseme the wale wananchi wenye hawajapata, hawajasoma fiti, ndio uweze sema hata si YouTube.
Hajasoma sana. Hata sasa hivi wanatumia YouTube sana.
So kupata mshosho mwenye anauza dawa ya kutibu nini, ya kuosha damu huko hivyo YouTube anatoa ile traditional knowledge yenye aliacquire kutoka kwa manini.
Hatajui.
But that's a story for another day.
True. Tutakaa tu chini tuipangie fiti sana sana. Leo nilikuwa nimekam nikikuuliza ase, kuna mother fulani nimeona akilia sana, alibai MC I'm pregnant. Sasa imefail. Sasa
Ati imefail?
kwanza nashangaa.
Ngoja kwanza, unajua mnapenda kujua vitu fulani.
Kweli hapa tunaongelea Kenya, this is a Kisii woman.
Ni Kenya ama majuu? Unajua stori zako Ruth zinakuanga. Unajua wakati unaanzanga inakaanga ni kama majuu.
Zinakaa za jaba
Ah, si za jaba. Zinakaa ni kama majuu.
za majuu.
Lakini sasa ukifuatilia ni za hapa. Endelea.
Nakumbuka episode yetu ya kwanza wali title story za jaba.
Unakumbuka wakati
Yani ni kama msara sikia story na we hii haiwezi happen. Unaget?
anyway.
Tiri, turudi kwa story.
Bas.
Sasa nilikuwa nacheki tu pale kwa media. Huyu mother ana complain sana, ana complainia Martin. Anamuita Mato kama love yake. Mato, nilikupatia do unijaze mimba, Mato mbona ukanidanganya sina mimba. Hadi nimeenda daktari wameniambia hakuna kitu. Sasa nangoja shangaa, huyu mama ako desperate aje? Ile ango nauliza, ako desperate aje na hajakaa na wamama wakamwambia kitu ruka, ama alikuwa anajazwa na ile pressure ya bike ilikuwa inaingia direct.
Man.
Hajakana na wamama wenzake akamwambia kwamba hii kitu huwa inaruka, unaweza kuwa umedhaa, si hivyo.
Na hata kando na hiyo, yeye kwani hata hakuwahi soma ajue kuna time nyingine yenye mnaweza engage na ikose kushika.
Na hata hii kitu apart from kusoma, hii ni natural kwa mauma. Juu hata juu wengi hata wamesoma na huwa wafuatilie, lakini natural kwa umma ni ya kwamba yeye ndiye anajua ile time anaweza get born.
Bas.
Kuna rafiki yangu aliniambia Dem asikwaga na kwara siti. Huo mtu wewe ndio alitaka. Yeye ndiye alitaka mpaka alijua ile siku yenye ako fertile.
Bas.
Alijua hii haiwezi ruka.
Hii lazima ndani.
Na kama angekuwa hataki, hata hiyo siku ingeruka tu, hiyo siku ungeenda huko kuvisit.
Angekukataza. Hata angejitoa tu ajipe shughuli.
Ama ni ama hata angekwambia leo kumemwagika nini matope huko huwezi pita.
Usimu access. Uweze access huko.
So na nikiangalia sura huyu mama ni mama, ni mzae, ni mtu machua, wacha ni mtu machua mwenye hata kama ako desperate hajapata mtoto, ni mtu niko sure amekaa na watu ambao wako na watoto.
Ame advance age yake. True that, true that.
Na was it necessary akuja lilie mato kwa TikTok?
But sasa Rootsy, problem na yes, incident zenye unasema mimi najua zina happen, una get. Najua hizo cases ziko kibao. Lakini sasa ukipata zile zenye ziko social media, sometimes kubelieve vitu za social media inakuwa tricky sana.
Ni scandal.
Watu wanapenda kiki. Hata hii ya Bahati, si uliona Bahati juzi ya mama sijui nini.
Kwanza
Watu wanashuku hata ni song inataka kutoka. Una get? But anyway, juu Rootsy, unajua kuna dem ashainiambia dem hawezi kubali kudoze na mtu mwenye hawaja create that ka connection. Hiyo ni one. So huyu dem kuenda TikTok kuanza kusema, yani kumaanisha alichukua mato randomly.
Na kwani ni job ya siku moja, na kama alikuwa na mpe ange
Ehe, ehe. Ndio kwa maana nakwambia lazima create connection ile yenye in a sense that wewe pia umesema tu hapa, huyu dem hakujua inaweza fail.
bana.
Na kama unajua inaweza fail, unaweka hiyo kitu inaitwa inakuwa long term. Ndio kwa maana kuna story inaitwa marriage. Unapata marriage ni long term. During hii marriage mkijaribu mara ya kwanza iruke, si bado mko kwa ndoa.
Huwa mnajaribu tu
Tena mnajaribu tena tena. Hata siku hizi ukipotezanga mtoi kwa matanga, kwa bahati mbaya, unasikia tu wazee wanasimama wanasema kuvunjika kwa mwiko, si bado nyinyi vijana?
Sio mwisho wa kupika. Leteni
Tunataka replacement.
rudini kwa lab.
Unapata? So udem kama angejua it's easier sana.
Unajua kwanza si mdemu, ni mtu machua, yani ile sura yake labda zikuwe ni zile filter za nini, but ile sura isha kunjana kunjana, hata si mtu anafaa kuwa na
Ni madha. Alafu kitu kingine hata Rootsy, si unajuanga ujanja si ya hao mamadha. Unataka kusema Rootsy huyu madha angefuga tu huyo kijana mpaka time yenye kijana ako sure kijana ameshamjaza na atimue kijana.
Ama alitumia ile semen assimilation ile unachukua pipe mnajaza ile,
Kwa sababu kama ni desperation Rootsy, si unaweza tafuta tu boy alafu mfuge kijana. Alikuwa anamfuga tu
ama uende ubai direct kile usi unabai direct ukijua saa hii iko hii, kama zile ng'ombe za Freshian si inauzwa sasa, hii semen inauzwa, si ndio?
Yeah.
Sasa si angeenda tu abai direct. Na kama ni mato na huu mato, kwani ilikuwa tu ni day moja, night moja?
Sasa hiyo ndo maswali yenyewe hata
Na nani anafaa juu yako na mimba? Ni mato ama mwenye amebeba mimba?
bana ni mwenye mbeba mimba.
Hii yeye ndiye anafaa jue hii haiko. Niambie mato bwana, usiende mbali, funga mato kama kuku.
Ndio kwa maana kuna kitu inaniambia inaweza kuwa ni kiki kidesign. But sasa hiyo ni kiki yenye we have taken too far.
Yes, I.
A joke taken too far.
Ni kama hii joke ya Bahati.
Kwa sababu
They have taken too far. Unacheki zina relate. So na huyu analilia kwamba anafaa kupewa mimba, mimba haijapatikana. Mwingine anasema hii ilikuwa mimba yangu ni kupotea ilipotea.
ilipotea hiyo miaka. Man, unaona?
Na mtu mimi nilikuwa nasoma comments za Mkenya, anauliza na barua zote zenye Bahati ameandika hujawahi reply?
Ameandikia mama yake.
Sasa ndio unakuja. Ala,
Paka Diana ametokea huko ameamua kuwa mama ya Bahati.
amekuwa Bahati. Yaani Bahati alikuwa na bahati kupata mama.
Diana kama mama. Unapata? So ai
Na Baha anakuanga Mkamba.
jana ukijana kwa mambo mengi.
Juu
Jana alikuwa anasema ati anaweza kuwa hata anaitwa Wetangula.
tangu lama wanatembea unaget, anakuanga Mkamba.
Ni Mkamba.
So Baha ako kwa falling state yake kama msanii.
Not really.
Hiyo ndio falling state.
Kuna watu, kuna
Unajua falling state siku kwangu siti ni anakuwa msoto, anatoka kwa limelight.
kwa usanii.
Hiyo ndio inamaanisha. Anaweza toka kwa usanii,
Oh, kama nani? Tunaweza sema nani ameshatoka ako kwa state.
hata sema ringtone.
Ama Ringtone na nani huyu
Chukulia ringtone. Willy Paul.
Willy Paul.
Willy Paul Kenya namsaidia ni the voice na style yake
Oh, still ako na the voice by the.
So the moment ana hiyo ukuja kwa track, Kenyans kabla realize ni Willy Paul wanajuanga ni bongo track.
Oh, juu anaimba kama bongo.
Ni kama Otile Brown. Before realize ni Kenyan man, tayari washamba wetu wanakuanga wamedhani ni bongo. Juu mi husema kweli washamba ndio husikiza bongo flavor. Yani 100% ama 99% ya watu wana support bongo flavor ni wa Kenya na ni watu ambao hawajui mziki.
Okay.
Hau support lugha fulani, like hao watu wanajua Kiswahili, beats fulani.
Ama beats.
But ukiangalia bongo flavor ikiingilia Kenya nyakati ya kina Mr Nice, tulikuwa tunajua ni washamba pekee ndio wanasikiliza bongo flavor.
True.
Sasa ikifika time mpaka unacheki wasanii wetu wenyewe wana imitate to sing bongo flavor.
Man.
Si ati imegrow, ni wale washamba walikuwa wanasikiza bongo flavor.
Oh, wamegrow sasa.
Wamegrow mpaka wametake position za kuimba.
Ndo wanaziimba.
Yes I.
Oh, so ni wale wenye walikuwa wameandika lyrics kwa vitabu alafu anaanza kuimba
Yeah, kwa vita. Yeah man, juu kama huwezi support your own music, kama huwezi create your own trend, your own trend.
original.
Una, hata, let's big up mtu kama Khaligraph. Si fan wa, yani mi si fan wake.
Mother.
Sipendi ngoma zake ama wasisikizi. Lakini ako na trend yake yenye mpaka watu kama Breeder wana rap kama Khaligraph.
Yake. Agency. Yeah.
Sasa wakina Baha, wakina nani, huyu Willy Paul, nini, hao ni wasanii wameshikiliwa na Bongo Flava. So in case
Na kiki pia.
ishe flavor Kenya, juu Kenya ndio wana spice up na radios fulani. Radios fulani ndio mpaka unapata presenter animitate to be like a bongo artist. Na Kenya imesaidia bongo flavor artist ni kiki. Unaamka mingi na hizo kiki haziuzi Amerika, haziuzi Tanzania kwao, zauza Kenya.
Wako na kiki kibao. Kila kitu ni kiki. Zinauza Kenya.
Ndio unacheki wakina Bahati sasa wanabahatisha pia na makiki. Ni ngoma gani ya Bahati ametoa latest uko na Wakenya wana salute?
Kiki za bongo. Yako.
Hakuna. Wakenya wana lament despite si anafurahi, oh, imefika 2 million views, but those who are viewing ni wale wanamdiss. Yani we are giving you view, tunaangalia yani umse amedu ni wewe ama ni wewe umedu upuzi.
Ya tumekuja kuconfirm kama ulibadilisha style ya kuimba ama ni wewe tu.
Ah, ni wewe umedu upuzi. Sa alafu unaona we love you. No, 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 no. We just came to confirm hiyo upuzi ni yako.
Man.
So nichekizi kiki, ma DCI wa FB walikuwa shaanza, ma DCI wa Mneti, unajua we have those special
Yeah. Investigative.
washa confirm ya kwamba ile cheap microphone inatumika kwa show ya huyu mama, the same microphone ama ni look like ya Baha.
Yeah. Iko kwa Baha. Kiki, kiki. But mimi Ruth, tu venye umekuwa unanichapia story ya ball hii. Mimi I hate joke taken too far.
Too far, too far.
Especially joke yenye inahusu emotions. Yaani inaguza emotions.
Alafu unajua saizi wasi washajua kutrend ni kutrigger emotion ya wasi.
Sasa like dem anakuja nakwambia, we imagine umetulia tu hivi wera hapa, then unaingia mtandao, unapata umetagiwa na wase kibao. Kuingia ni madha fulani anasema, ah, we Roots wewe bure kabisa unatupa ma blanks.
Hebu sikia.
After ku maintain na wewe wiki mzima huwezi nijaza.
Hebu sikia.
Like unaangalia, hii ni gani tena? Na mbona hakunichapia?
Unajua the first ungekaa mtu ongee.
Juu huyu baada angekam atafute Mato, aambie Mato, hii kitu ni kama ilifail.
Imefail tena.
Tujaribu tena. Mkijaribu kama mara sita ifail, ndo utakuja useme ah,
Bana tunajaribingi mpaka mnakufia hapo.
ule ni bure.
Ule ni kiki na ni kiki sawa na Baha. Joto hata ukiangalia ule mama hata story yake ina bo.
Wote ni kiki.
Mimi ukianza kuniambia ati ukianza story yako alafu niambie oh, niliona pasta, nishaanza jua ni kiki. Sasa hii ni kiki imetengenezwa mpaka na huyo pasta.
Nilikuwa nasikia Baha anakuwa na bro.
Kwa story ya Baha nilikuwa namsikia sijui bro.
Alikuwa anasema bro, ndo nauliza from before.
Bro yake. Hata jana ndio mimi nimesikia Baha anakuanga na brother.
Ndo kwa maana nakuuliza.
Jana kwa hiyo story yake alisema huyo mama ashawahi pigia bro yake.
Alitaja bro. Bro yake. Swali ni Baha anakuwa na bro? Cause mimi najuanga Baha ni from the streets. Story yake. Ukijaribu kufuatilia story yake ni ati kijana from the streets ni nini. Ako na the same storyline kama Apoko.
Ringtone. Ringtone.
Ringtone kwanza nakumbuka aligroshwa na pastor fulani wa Ngara, alikuwa wa JCC.
Una get. So wanakuwa na almost the same storyline. So ukianza ku na Baha sidhani kama huku nyuma alikuwa ameaitaja ako na bro. Ndio ukitaka kuunganisha ujue ni kiki.
Yes sir.
Alikuwa like anasema, ni aje brother yangu, oh. Alafu wewe ni mtu mwenye huwezi kuwa curious because alikuwa anasema like 5 years huku from before huku 5 years huyo mother akiwasumbua. Yaani wewe huwezi kuwa curious mpaka sasa ndio unaanza kuwa curious.
5 years. 5 years zote.
Huyu ni mtu alitext brother yako. Mwezi shikana brother yako mtafute mother mconfirm hata through DNA kabla wewe kuja kwa TikTok kwanza kutuchapia.
Na, kama unaweza afford kupromise Harambee Stars 1 million, DNA ni 15K.
Man. Imagine.
Hata wacha hata hiyo miaka unaona vile mama amejitokeza hivyo, nachukua hizo range yake ya pink naenda kubeba nayo mother, hata kama ni mother photocopy.
Mapema sana. Bas.
Unakumbuka kuna this the man from Ethiopia alikuwa ni Mkenya, General nani? General Mathenge. General Mathenge walitokanga Kenya time fulani, walicollide na Kimathi kule, kulingana na historia walicollide na Kimathi, then yeye ndiye alikuwa anafaa kuwe kama general pale hivyo, na Dedan akamlemea kwa umaarufu, so Mathenge akaamua kustep to Ethiopia.
Dedan. Oh. Oh, akarelocate to Ethiopia.
Akarelocate. Hiyo ni narration za wasee. Narration nyingine wasee, unajua kuhusu independence struggle yetu tuko na many many tales. Kuna a tale from the Kikuyu side, a tale from a Kenyan side, a tale from colonial side.
Kila mtu ako na story. The British, true.
The British. Agikuyu akiongea unachoka sana. Hata Mkikuyu oriji atambui Maumau.
Sasa kwa Kikuyu wanaona Mau Mau ni yao.
Hapa unaona unakwambia Mkikuyu oriji atambui Maumau.
True.
Anajua Maumau ni ama sell out.
By the way.
Original Kikuyu atambui Maumau. Wanajua Maumau ni a sell out.
Ndo walitu
Na tukikuja Kimathi mwenyewe hakuwa na recognize Maumau. Because there is a letter I'm getting here, anatuma kule Russia akiaddress to the Russian government, these people have come to our land, enforce us with the religion, what, what, even they are terming us Mau Mau, a name which we don't know the meaning.
Oh.
You get it? So leave that story for a second. Let's go back to Mathenge. Mathenge aliamwanga kwenda Ethiopia. Na story moja ilisema walicollide na Kimathi. Story ingine inasema ya kwamba Mathenge alienda kufight war fulani na wakabaki Ethiopia. Yani king waliwavuta, King Selassie alivuta jeshi fulani ya Kenya na General Mathenge ndiye alikuwa general, wakastep kule Ethiopia na ile love walipatiwa, general alihave kubaki wapi? Ethiopia.
Ethiopia.
Se ilifika mahali akajitokeza akasema, General Mathenge, niko Ethiopia bado. Unaona? Kenya ilitumia do for DNA test. Kenya walimleta mpaka alilala kwa hoteli comfy.
So at that time alikuwa amezeeka ile design hawezi mtambua.
Ni mzae na wife bado ako hai, ikakuwa kuje baada relocate home.
So akaamua. Oh, so like wakati alirelocate to Ethiopia hakurelocate na familia yeye tu.
Alienda na kikosi chake cha maarmy.
Oh, na hiyo jeshi yake.
Niyo nyakati ya ukoloni, so alienda na kikosi chake cha maarmy.
Oh.
Unaget?
Oh.
Sasa shakaa wewe iliisha kitambo, yeye sha retire huko kama general. Sasa anafika mahali anaambiaga, unajua mimi nakuwaga Mkenya na huko Kenya mimi nilikuwa field marshal mngori sana.
Bana nilikuwa mngori natambulika.
Alafu ana bust kwa news ati we General Mathenge kwa Ethiopia. Ati nini? Field leteni msee home.
Field Marshal mzima.
Arudi home, arudi home. Sasa ile kurudi home, Kenya ili have kuspend do kwanza kwa kumleta, do kumbaia, yani kumweka kwa hoteli comfy, do ya kuprove mpaka DNA.
One. Na waliprove ni yeye.
So hapo kulitokea na sitofahamu. General Mathenge inasemekana iliproviwa si yeye, na wengine wanasema General alifika Kenya akaona system sio hiyo, akabaki amerudi. System si yenye alikuwa anafaitia. Nao wengi ilisemekana kwamba sio yeye, DNA ilionyesha si yeye. Hata wife alijaribu kumuuliza maswali mbili tatu, anaona hey, usi ule si Rootsman. So nilikuwa naleta hii story na kama gava iliweza kutumia madoo kuleta yule man, kumweka kwa hoteli comfy na hata ikabaki sio yeye na tena akarudi, kwani Baha si unachukua hiyo? Yani mimi kwanza kabla
Kwanza swali ya kwanza, Baha alipanga ile mita ya Harambee Stars?
alilipa na do cheki ndo nakuza na do ya kulipa.
Alipa.
So akulipa?
Wapi?
Ah, kijana huyo mkambo wetu pia anandi ai, huyo boys kutuchomea huyo.
Huyu mkambo wenyu aache mchezo. So kitu angedo first kama ni mimi, huyu mother tu vile ameshasema, na kumfuata privately kwanza, naanza na huyo pastor, tunaenda tunakaa chini.
But hata Roots hii. Kwa nini Kenya napenda kiki? Unajua mpaka siku hizi huwezi differentiate kitu. Kwanza sometimes unaonanga hii siku hizi watu wanakuja wanaanza kufanya harambee for somebody.
Real na for esa
Alafu baadaye mnakuja kurealize ilikuwa kiki.
bana bako amechukua picha msee ameweka kwa street, unaona
Man. So like Wakenya wanachanga huruma nini, alafu baadaye mna realize kuna mtu alikuwa arusha tu kiki.
bana pewe do. So ndio nachekati ya Baha, mi kwanza ilinibo sana juu kama angekuwa kweli ni si kiki Bahati that it is real, Bahati angekuja kwanza kuongea kwa YouTube ati
Man. Hey. The next thing yenye tungeona ni yeye amefikia huyo mother ama watoe the same video.
reaction mama with legal matters
Nakwambia ni aje madhe ndo huyu hapa, tunataka tu confirm nini. Hata ukituambia ukichukua ukijirekodi uko na vida hapo mko mnabonga na madhe, then unatuambia nimeenda nimetafuta madha, tunataka sasa tu confirm kama kweli tuko related bana, tunaweza nice.
bako no
Lakini story mingi hii bana, clout chasing pia sometimes the way wana clout chase vibaya.
si ndio? Unakuja una jumpy jumpy. Kitu iko mtu kama mi nikipata Baha naweza mnyoa na chupa. Hii ndio kitu naweza mwambia Bahati, I will shave you. I will shave you na chupa.
Kijana huyo ana
Sababu kenye unafanya kwanza ni disgrace kwa usanii. Msanii ni kioo cha jamii. What you speak, what you wear ina present. Huku nje kila mtu anataka kukua kama wewe. Sasa unataka tukue na watoto wenye atakuwa anasemanga ulishazika mama yako tena mama yako mwingine anatokea huku. Mimi ndakunywa mchupa.
man, alafu problem na Baha an overdo clout chasing.
Si kwa sababu usanii yake lyrically iko at risk. You know the term showbiz, lazima ulete show. Showbiz. Eric Omondi amekuwa relevant sababu he bring shows. Analeta mashows. Leo Eric Omondi ametembea na ngodha. Leo Eric Omondi
Kesho ugali kwa truck.
kesho ako na kapikipiki kake kaka nini. Unacheki hizo? Leo sijui amefanya nini Harmonize hizo mashows. Sasa na watoto wenye wanafundisha ni akina Baha. Na akina Baha pia hawana madoo za kwenda kuleta show katikati ya tao pale Hilton Hotel.
So anaamua kucheza na TikTok.
Yeah man, wakina Ringtone hawana show za kuleta, yani kila kitu wanadu ni kufake.
Man, inabo.
Una get? Na msanii hakuwa fake. Msanii ilikuwa kama ni wimbo wa njaa, aimbe tu wimbo wa njaa.
Ba.
Na ilikuwa ni rare sana msanii kutunga wimbo wa njaa nyakati ya festival. Unaniget? Sasa tuko kwenye festival, lakini utasikia msanii ametokea na wimbo ya njaa.
Bana.
Umeniget?
Nakumbuka kuna mtu time alisema alikuwa na show ati wa Kenya hatuna creativity ile design yenye paka mtu anaona miwa anaanza kuimba about miwa.
Yes, yani na hata vile anaimba hiyo miwa haina creativity.
Ba.
Hiyo miwa ataita kitu ingine. Hiyo miwa yake hamaanishi sugar cane chewing, hata hawezi kuambia benefit kama medicinal purpose za miwa.
Sasa ndo problem na clout chasing Ruthi.
Unaona? Yeye miwa yake hii ataitana hata sexual.
Bas, aanze kuiromance.
Miwa imekuwa ni kitu ingine tofauti. Hii miwa ni tamu. So
I think hapo ndo tunapotezeanga creativity yetu kwa sababu concentration yetu narukanga sana. Ndo unapata ngoma ikitoka inatoka bogus.
yeah, ngoma lazima itatoka bogus, na mziki ya Kenya ni ngumu uicheze after 3 years.
Man. Hata after hata 3 months.
Ni ngumu. Hata 3 months niambie tu, niambie sasa ni gengeton gani inaweza ekwa tu na ipige vizuri na tuseme hiyo ngoma ni kali kama za kina Eric Wainaina.
Unaongelea 3 years na 3 months.
Eric,
Hata sahi anguka nayo nana play.
nani ataanguka nayo?
Nana na play anguka nayo.
Unaona ilikuwa ni ngoma ambayo ilicheza mpaka part big kwa maandamano, lakini sasa message yake haina kitu unaweza anguka nayo, ni chorus tu, anguka nayo.
Bas, exactly.
Anguka nayo.
Kwanza hata in fact haikuwa for demos.
Yes I.
Hiyo ilikuwa tu kujibamba, then ikapata hiyo moment yenye bas.
Yes. Watu wako kwenye wanataka kuangusha kitu fulani. Sasa ni
Tunataka kuanguka na mtu.
unaona for example ile rap ya kina Gidigidi Majimaji We Are Unbwogable
Bas. Nakumbuka wakati ya ilikuwa election gani?
203 ilitumika mpaka hata na Wakikuyu.
Bas. Exactly.
Yaani ilikuwa kwanza
Usini Kibaki ndo aruke kwa kiti.
ikitoka ilikuwa ni slogan ya Wajaka. Sawa? Vile ilitoka hiyo ngoma ilikuwa imepraise Wajaluo.
Mbaya sana.
Lakini vile ilifika kwa ground ikabaki hata hii si ngoma ya Wajaluo peke yake. Hii ni ngoma hata Mkikuyu anaidai. Juu nakumbuka kijana, ni kijana wa Malwa ama Mudio, ni kijana wa Malwa alitumia hiyo unbwogable kwa nini, kwa bunge, akadai NAC is now unbwogable.
Si ndio time walikuwa wanaunda NAC.
Alafu kuna MP ati yaona
Kwanza hiyo time nani Raila alikuwa mbunge. Sijui kama unakumbuka, baba alikuwa mbunge.
mbunge Kibira.
Kibra.
Sasa vile nani alisema NAC is unbwogable, kuna mbunge alisimama akasema yuaona MP ako wrong kwa kumislead the house kwa kutumia lugha mbaya, grammar mbaya kwa kutumia unbwogable. So huyu kijana kumretaliate alimwambia unbwogable is an English Luo word. Yule jamaa alienda amekaa chini. So tunataka wimbo ambao hata point ambao ukienda huku nje tunaweza itumia na tukue comfortable, si ya Waluya peke yake, si ya Wajaluo peke yake. Hata kama ni kiki, piga kiki ambayo ita benefit society. Unajua kuna zile kiki za kubenefit society, kama hata za kuhamasisha community.
Exactly.
Tupigie kiki hata kuhusu AIDS.
True.
Yeah?
Jana unajua tulikuwa tunaongelea story na AIDS na hakuna emphasis ya hata wale celebrities au si kioo cha jamii siku hizi.
Hakuna.
In fact ndo wana encourage.
Hakuna. Wewe ndo encourage jo.
Man.
Yes, I mimi nacheki dio pia na ncho masaa zetu za kutoka hapa zimefika. Yes sir.
Bana, lakini sisi tunashukuru imekuwa session fiti.
True, true, true.
Anything else Rootsy unaweza ambia mafans wetu ama followers?
Mi mafans kwanza ni kuwashukuru sana kwa nyinyi kuko hapo. Na maybe inaweza kuwa nimetumia lugha mbaya, vulgar language vibaya. Uko na kila right ya kunicorrect na mimi nitakusikiza. Si ati najua kila kitu. Maybe kenye nimeongea nimemkera na ama nimekukera kwa kuongelea msanii wako. Hiyo ni mimi.
Ama fan wa Bahati.
Ama fan wa Bahati. Sana sana I'm apologizing to the fan, not to Bahati or to Willy Paul or to any other artist mwenye nimemention.
Clout chasing, hao wenye na clout chaser.
Na apologize kwa wewe shabiki mwenye unatufollow blindly, unawafollow blindly, haujui. Sasa maybe lugha yangu huwa mbaya hapa ni kwa set. Jaribu kuni correct, nda correct.
True that, true that, true that.
Yes I.
So si tunashukuru tu venye Roots amesema. Mtu correct with love.
Yeah man.
Unajua correction with love ni ile ya kuencourage wasee. So kama tuna veer off the main course ya podcast, mnatu correct with love.
Yes I. Yeah man.
But the main thing ni follow, like, share na muwatch hizi video zetu.
Yes I.
Na always keep it Amaica, Amaica TV, Amaica Radio, Amaica Entertainment for your daily.
Radio.
So tunapeanga episode daily siku hizi.
Daily.
Yes.
Nakwambia hata siku look off ndakuwa nakufuata home.
Man, si tumekubaliana.
Saa hata cameraman kweni rada, sababu tumeanza kusema hatutakuaga na off. Sasa pia muandikie management barua mseme muongezewa kazi ingine, mtakuwa mnakuja mpaka off yenyu.
True that, true that, true that.
Sawa.
Maze, don't forget to follow our social media pages zote, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, and also we have a website
Yeah man. Yes sir.
www.amaicamedia.co.ke.
True, true.
Hapo ndo our services ziko. We provide a lot of services from production, TV production, radio services, advertisement, and anything to do with media.
True.
So keep it Amaica Media, Amaica TV, and Amaica Radio. Till next time, adios.
Adio dios.
Muhimu sana.
Yeah man.